Ninapokutambulisha kwa huyu mtu, tafadhali unielewe. Ni mtu ambaye alitoa maisha yake kunikomboa mimi na wewe. Ni mtu ambaye anatukumbusha vitu vingi sana ambavyo ametupa na tumepewa na tumevishika ili vitulee, vitukuze katika namna ambayo sisi wenyewe hatuwezi elewa. Ni Kristo. Mungu aliona hana zawadi nyingine ya kutupa zaidi ya hiyo, akaamua kutupa Kristo aliyeshinda mauti, aliyeshinda kifo, aliyeshinda kuzimu na vitu vyote vya namna hiyo, yeye alivishinda. Akatupa huyo ili sisi tuishi naye, ili sisi tutambe naye, ili sisi tudumu naye. Mahali ambako hata wazazi wako walishindwa, yeye yupo atakufanya uvuke na uweze. Najiuliza why? Yani mimi nimestahili nini? Ninakosa cha kusema, nakosa cha kunena.
Hivi ulishawahi kujua umfananishe na nani huyo mtu? Hafananishwi na kitu chochote.
Hakika.
Huyu Yesu ni mwema sana. Huyu Yesu ni mwema sana. Nimemuona, nimemshuhudia katika maisha yangu. Kuna wakati ambao nakuwa sielewi ni nini, lakini ni lile pendo lake tu, kuna namna linanipa kuishi, kuna namna linanipa kuendelea. Naweza nikasema mpaka hapa nilipo ujanja wangu wote ni Kristo. Sina ujanja wowote, sina wa kumtegemea zaidi ya Kristo. Na kama vile ambavyo neno linasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea yeye Kristo peke yake. Nimechagua hivyo, na hata nikisahau naomba Mungu nikumbushe nimtegemee huyo Kristo mwanao. Nampenda Yesu.